Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Mazingira moja, elimu ukiipata we mama bila baba inakuwa sio endelevu, inakuwa muda mwingi, kwa sababu mama uko busy tangu asubuhi mpaka jioni, muda mwingi unakuwa na kazi nyingi, hutaweza kusaidia kuendeleza kama ulipanda mti na kuendeleza ile miti, kuiwekea maji na nini.
Elimu itasaidia kwa hawa watoto wetu tunaowasomesha sasa hizi wakuwe na elimu hiyo, ili huku mbele wakipanda nani, mtoto akiharibu mti anamwambia panda, unakupandia mwingine, panda hapa.
Kwa hiyo maana yake tumeshirikisha wakina baba na wakina mama ili lengo letu wapate kutambua kwamba sasa hivi tuko kwenye hatari mbaya na tunahitaji kufanya nani uendelezaji wa mazingira ili tusipate jangwa. Pia tumemwendeleza mtoto kumpa elimu hii mwanafunzi. Lengo letu ni kwamba yeye ni bado mdogo, atakapokuwa hii elimu isiishie hapa.
Kwa jina naitwa Mwalimu Avit Mosha, ni mwalimu Kilombero Sekondari. Nashukuru kwa elimu tuliyoipata leo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni kweli kwamba kwa shughuli tunazozifanya sisi binadamu kwa kiasi kikubwa zinachangia mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi tunashukuru kwa sababu tumetambua vile vyanzo vya uharibifu wa mazingira, lakini pia tumetambua athari na nini kifanyike. Kwa kweli kwa jamii yetu ibadilike sasa. Tumejifunza kwamba ibadilike, itumie njia zile ambazo ni mbadala, zisitegemee sasa kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ile nishati za kupikia zile zibadilike, na tunashukuru kwa sababu ya kwanza tumepata elimu, lakini pia tumetambua sera mbalimbali na jinsi gani ya kuweza kwenda kusimamia na kuhakikisha kwamba jamii sasa inaenda kubadilika.
Serikali ingepunguza gharama ya gesi, labda kujaza ule mtungi ingekuwa shilingi 10,000, nafikiri kungekuwa hakuna mtu anayehangaika na mkaa na hakuna mtu anayependa kutumia mkaa, ila kwa sababu ya uhalisia wa kifedha tulionao tofauti na maisha tunayoishi. Sawa, tuishauri serikali vitu ambavyo vina uwezekano wa kupunguza ili mwananchi huyu aache kutumia kuni na mkaa, wao wasimamie wazipunguze.
Maisha tunayoishi sasa hivi tunategemea sana mazingira.
Musa Ngapanya, nasoma shule ya sekondari Kilombero kidato cha pili. Naona kwa sababu hawa wamekuja kutuletea hii elimu itatusaidia sisi tutakapokuwa hapo baadaye tujue tuweze kuwaelekeza hata watoto zetu jinsi ya kutunza mazingira, na itakuwa chachu ya kuwaelekeza wazazi wetu nyumbani jinsi ya kutunza mazingira. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuwa na uelewa jinsi ya mazingira yanayotuzunguka tutatunza vipi. Mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na sisi wenyewe, wanawake, watoto na kutopata elimu jinsi ya kuyatunza. Unakuta mtu anakata kata tu miti ovyo kwa sababu hana elimu, ndio maana tunasababisha hivyo ukame.
Jina naitwa Godlove Edison Angaanga, ni mwanafunzi wa Kilombero Sekondari. Leo tumejifunza elimu ya mazingira ambayo inatusaidia sisi katika maisha yetu kujua ni namna gani tunaweza tukalinda mazingira yetu na kuyaweka safi kwa ajili ya kizazi kijacho. Mazingira, kwa sababu tukitunza mazingira tunapata faida nyingi. Maanake inaweza kutusaidia tukapata kipato, ambako mfano tusipokata miti tunaweza tukapata hewa safi. Pia kinaleta chanzo cha mvua ambacho kitapelekea ukuaji wa kilimo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.